Ni maisha yaliyojawa na matatizo kwa familia hizi baada ya ardhi yao yenye rutuba kugeuzwa kuwa mashamba ya makonge. Maeneo ya Singila na Majengo yana rutuba ya kutosha kwa ukulima na wakaazi walikuwa wakifurahia maisha hadi miaka ya 90 pale kiwanda cha makonge kilipoanzishwa katika eneo hilo. Elizabeth Tole mwenye umri wa miaka 90 anasema hali hiyo ni ya kusononesha.
Hivi kinaona hivi naweza kujua miaka kweli? Mimi nimezaliwa hapa hapa, na kulipo kuzaliwa hapa na vile fujo inakuja, mimi niko hapa hapa. Vile watu wanafukuzwa hapa, mimi niko hapa. Mbuzi tukufuga inakuja kulia na fisi, kuku tukufuga inakuja kuliwa na kicheche, na ule mtu anainama namna hii, sijui mtu gani yule mwacheche. Unaona? Sasa hapa tuko kwenye shida.
Hata nyumba hatuwezi jenga permanent houses kwa sababu ukijaribu kujenga nyumba unakuta kesho maskari wanakuja wanakusimamisha, wanasema usijenge, manake haustahili kujenga mahali hapo.
Emily ambaye ni msichana wa umri wa miaka 9 ni miongoni mwa watoto wengi walioathirika kutokana na nyoka wenye sumu wanaopatikana katika eneo hilo.
Yaani saa ingine unakuta nyoka imeingia kwa nyumba, asubuhi unaanza kukumbana nayo na ni nyoka kubwa tu. Yaani hata unashindwa umelalaje nayo usiku, ni Mungu tu ndo anatusaidia.
Viwango vya juu vya uchochole katika eneo hilo pia vimeathiri viwango vya elimu, huku eneo hilo likinakili idadi kubwa ya watoto wanaoacha shule.
Hata shuleni pia ikawa ni vigumu mimi kusoma form 4.
Masaibu yao yamesababisha kubuniwa kwa chama cha Mwasimambuva ambacho kimekuwa mstari wa mbele kutetea haki za zaidi ya familia 3,000 zinazoishi katika maeneo ya Singila na Majengo. Mwaka uliopita, Bunge la Kitaifa lilitoa agizo la uchunguzi kufanywa kuhusu ardhi hiyo ili mzozo kati ya maskota hao na kiwanda hicho cha makonge usuluhishwe. Lakini agizo hilo limetiliwa shaka baada ya kiwanda hicho cha makonge kutia saini mkataba wa maelewano na serikali ya kaunti ya Taita Taveta ambapo ekari zaidi za ardhi zitasalimishwa kwa serikali ya kaunti hiyo, suala ambalo limeibua hisia kali kutoka kwa maskota hao.
Uamuzi uliotolewa 30th of June 2015 kuhusu shamba la Taita Sisal ihakikishe imefuatiliwa, kwa sababu bunge lisema shamba lipimwe, ile ya wananchi irudi na ile yake ijulikane. Hatutakubali dhuluma za kaunti, hatutakubali gavana vile anatudhulumu. Sisi kama wananchi tupewa haki yetu, tunajua vile tutajisettle.
Hata hivyo, serikali ya kaunti imetoa hakikisho kuwa itatii agizo la kamati ya bunge.
Kwa hiyo hii uvumi ingine inaendelea, nataka kuambia kwamba tuachane nayo. Ya, atakayekuja kupima hilo shamba ni surveyor wa kutoka serikali ya kitaifa.
Viongozi wa eneo hilo wameibua hofu kuwa huenda mzozo huo ukasababisha umwagikaji wa damu.
Nikimnukuu gavana wangu Engineer Mrutu akisema kwa hilo shamba litapimwa, likipimwa litakuwa chini ya mamlaka ya kaunti, anapotosha watu.
Kilichobakia kwa wenyeji wa Majengo na Singila ni matumaini kuwa swala hili la ardhi litazikwa katika kaburi la sahau. Nikiripoti kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Ann Mburu.